Msaada huo umekuja wakati mwafaka ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya timu hiyo mchezo huu wa fainali. Akizungumza na wanamichezo na viongozi mbalimbali wa timu ya Taveta City, mwakilishi wa jimbo hilo amesema wataendelea kuhakikisha wanatoa kila aina ya msaada ili timu hiyo ifanikiwe kutwaa ubingwa kwa mara ya tatu katika jimbo lao.
Lakini mimi ni mdau mkubwa katika sekta ya michezo. Tumeenda nazo timu za Juve, mnajua, tumeenda nazo zote hizo, tumekuwa tukizisaidia na alhamdulillah zimekuwa zikienda vizuri. Lakini kwa mara hii tutajipigia juu zaidi kwa ajili ya Taveta City.
Nao viongozi wa timu hiyo wameahidi kuwa watafanya kila liwezekanalo ili kushinda ubingwa wa mashindano hayo na kuendelea kuweka historia kwa timu kutoka jimbo la Mwanakwerekwe kufanya vyema katika mashindano hayo.
Timu sasa hivi wana Kwerekwe wote. Timu si wana Wataveta, wana Kwerekwe wote. Nataka lazima kwanza tuwepo kitu kimoja sote, kila mtu awepo kitu kimoja. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, akipenda Mwenyezi Mungu, tukae mkoa wa kula, kombe linakuja Taveta, uhakika akipenda Mungu.
Pongeze waheshimiwa wote ambao wanatuunga mkono, ikiwemo mwakilishi wetu. Salamu za dhati kabisa tulikuwa tunazipata katika maendeleo yetu toka tupo chini mpaka tumefika hapa. Tunashukuru sana, bega kwa bega mpaka leo umekuja umetuona kwa moyo thabiti kabisa na kutuahidi. Hapo mwanzoni ulikuwa ukitoa, lakini ulikuwa hutoi ahadi.
Mchezo huo kati ya Taveta City kutoka Meli 4 dhidi ya Jamaica Boom ya Mkele utapigwa Jumamosi hii tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2022 katika dimba la Amani, huku mgeni rasmi akitarajiwa kuwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah. Nikiripoti habari za michezo na burudani, mimi ni Hamis Mohamed, ZBC.